Ya ngoma fulani inaendanga, shetani mbaya alidanganya watu wa Mungu. Shetani. Leo nataka kutuchapia na story ya shetani. Sijui kama mnajua shetani ni nani. Shetani si msee mbaya hivyo venye wasee huchukulia, lakini shetani ni msee mischievous. Hiyo mischievousness ile wapi ana mix nini na msaka hapa ameshajificha huko. Hata hao sema pastor hujifanya ati wanaweza fuata shetani. Wacha nikwambie shetani ni mjanja sana, ni mischievous. Juu acha nikwambie huyo msee, unajua huyo msee hufanya anaweza kutegea. Kwa mfano uko zile ma excitement nini, unaona, wacha tuchapiane story hiyo. Kwa mfano unakumbuka historia ya George Mapesa. Unakumbuka George Mapesa ule bishop nini hapo? So unachiki msee alikuwa anapeana story. In fact ako na story ya Bible vizuri. Huyu msee amechop Bible, ameishika hapa yote imecram. So wacha nikuonyeshe venye shetani hufanya. Satan is a mischievous, very mischievous guy. So anakoma hapo. Kwa mfano unapeana tu story, usha cram yote na ni story ya Bible ama nini, story mzuri. Ushai cram yote nini, umeweka mawazi hapo, hata zile ma vocabulary zile zinalemea watu nini umeweka hapo, ndio kikundi ishike poa, ikutambue. Ushaziweka hapo poa zako hapo. Shetani naye ni nani? Ako mtaani tu, najua utakuwa excited. Na shetani anakujanga ile time umeshakuwa excited. Ndio no wonder wasee husema usi make decision kama uko very excited. Ukuange careful kwa hiyo time. Juu hiyo ndio time huyo boy Satan hukujanga mtaa. Na kujanga tu hivi anakusurprise. So unaweza kuwa tu umeshashika story vizuri, unataka kuirarua hapo, sijui Matthew 26. Shetani amesha erase yenye ulikuwa unataka kusema 19, anaweka 84. So Matthew 26:84 inasema Jesus cried. Then after that shetani anawekanga tu, wanga anakuja na erase yako yenye ulikuwa umeweka, anaweka yake, anaondokea. So by the time unasema wrong thing, ukikuja kugundua inakuwa immediately, but huyo msee ameshaondokea, so hayuko, wewe sijua ni nini imeendelea. So history ya George Mapesa ilikuwaje? Ameshachapa hapo story, na unajua kuna ki excitement kinakujanga, ushaona aka ni kamtego kako umeweka na ndege ashaingia. So uko zile sahani aje, hapa nimeweza. So George Mapesa alikuwa pale nini wapi? Na hii ni yangu, shaifika. Ako sure bet. So ako hapo na chapa sijui story ya Bible, unajua hapo sijui Goliath alikuwa msee anatisha wasee. Huyu msee alikuwa anatisha wasee bana. Alikuwa mdeadly, anagonga watu kugonga. Unajua ni kofi moja hivi shakuangusha, hata wasee 10 hawezi. Anawararua kuwararua. Hiyo ni story ya George Mapesa. So unajua nataka kuonyesha venye na tuseme story ya dynasty, unasema hii huyu msee usiogope wasee, hata wakisema ma dynasty sijui ma system usiogope. Unaona hiyo tunaitanga analogy, ana fix analogy hapo. Hiyo msee ameivia, alikuwa ameivia kila kitu, but sasa ki excitement kikamtembelea. Hiyo wakati wa excitement, wakati ulifika tu hivi, shetani naye ni nani? Huf, akatokea. So ameenda kusema hapo sijui Goliath alikuwa msee ametishia wasee mtaani, akatishia wasee, lakini ukatokea msee mmoja hapo alikuwa anaitwa, anaenda kusema David hapo, shetani ashatokea. Shaerase David, akaweka Solomon na akaondokea, hayuko. Cheki, Goliath alikuwa hapo ametishia wasee mtaani. Unaona kama venye unasikia madynasty hapo ametishia wasee, wakatishia wasee nini nini. Sasa unaona hapo. Sasa Solomon ta. Then after that, shetani amerase akaweka Solomon, amerase David akaweka Solomon. Shetani akaondoka, hayuko.
Hayuko, ashaondokea. Ule msee ni anakuanga mischievous. Ashaondokea. Ndio sasa naanza kujiuliza, kwani nimesema aje? But sasa unajua hapo hutaki kuonyesha juu wewe ulikuwa umeshashika vizuri sana hiyo story venye ilikuwa storyline. But sasa huyu boy Satan ametokea mtaa hujui, ni juu ya ile excitement ya kuona trap imeshika. Na sasa hapo inabidi utoe hiyo story venye inafaa kuwa, ndio sasa ni unajua sasa hiyo ni climax na kumalizia. Ndio sasa sandaka nini hapo mpango hii ikuwe imeeneana. Sasa wewe hapo ndio hapo George Mapesa alimess. Si ati ni msee ati ajui Bible sijui nini nini. Satan, boy Satan. Ukishakuwa excited, my friend, be careful na huyo msee. Anakujanga tu ana erase yenye ulikuwa umeweka, ukigeuka hivi ukirudi shaweka Solomon. Wewe unasoma Solomon, but after some time ndio unaanza kujiuliza, ni aje? Ilikuwa Solomon kweli? Sasa mtu utaanza zile za unaanza kupiga hapo malati nini bishop sijui nani. Satan, be careful na ule msee, my friend. Tafadhali subscribe.